Hizi ni impact za rapper Kendrick Lamar kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show, na hii ni kutokana na rekodi ambazo amekwisha kuzivunja upande wa Spotify, duka la kimuziki, na Billboard Hot 100, lakini pia Billboard 200, sehemu ambayo inahusisha album bora 200. Imeripotiwa kuwa Kendrick Lamar ameweka historia upande wa Spotify kufikisha monthly listeners milioni 100, na akiwa rapper kwanza kufanya hivyo, yani kuweka rekodi hiyo, lakini akiwa msanii wa 9 kujumuika kwenye list ya wasanii wachache ambao wamekwisha kufikisha monthly listeners zaidi ya milioni 100 ama kuanzia milioni 100 na kwenda mbele. Kendrick Lamar kwenye rekodi hii kama rapper anajumuika na mastaa wengine kama Mariah Carey ambaye alikwisha kufikisha idadi hiyo ya monthly listeners milioni 100, Justin Bieber monthly listeners milioni 104, Billie Eilish monthly listeners milioni 108, Taylor Swift milioni 116, Lady Gaga milioni 123, Ariana Grande milioni 123, The Weeknd milioni 125 na Bruno Mars ambaye aliwahi kufikisha monthly listeners milioni 151. So hivyo tu. Upande wa chart ya Billboard Hot 100, Not Like Us ilikuwa inashika nafasi ya kwanza, lakini kwa sasa rapper Kendrick Lamar anaishusha Not Like Us na kuiweka kazi yake nyingine nafasi ya kwanza itwayo Luther, na huu ukiwa na ushirikiano kati yake na SZA kwenye kazi. Hii ndio project ambayo walitumbuiza kwenye Super Bowl Halftime Show wawili hawa pamoja na single ya All the Stars, lakini sasa Luther imeonekana kuwa na mapokezi makubwa baada tu ya kuhusu kwenye tamasha hilo, hata upande wa numbers kuweza kumount up, na imeweza kupata effect kubwa sana mpaka sasa kushika nafasi ya kwanza kwenye chart ya Billboard Hot 100 kwenye wiki hii. So upande wa Ewe Hot 100 predictions, yani namna ambavyo wana predict kwa juma fulani ni kazi gani ambazo zitapanda na kushuka. Luther, kazi ya Kendrick na SZA itashika nafasi ya kwanza na itaishusha Not Like Us ambayo itashuka mpaka nafasi ya pili. So imeelezwa kwamba hapa ni kama Kendrick Lamar anashindana na ye mwenyewe, kaishusha kazi yake na akaiweka kazi yake nyingine. Papo hapo upande wa Billboard 200 kwenye chart ya album bora 200, Kendrick ameandika historia kwa album zake tatu kuingia kwenye top 10 kwenye chati hii ya album 200. Latest album ya GNX ama Jinx imerudi mpaka kushika nafasi ya kwanza toka nafasi ya 4 ambayo ilikuwa inashikilia hapo mwanzo. Na sio hivyo tu, album zake ambazo zilitoka miaka ya nyuma kabisa kama Damn na MAD City ama Mad City zimerejea kwenye nafasi 10 bora, ambapo Damn album ilikuwa ikishika nafasi ya 29 na MAAD City ambayo ilikuwa ikishika nafasi ya 27 zimesogea mpaka nafasi ya 9. Nazungumzia Damn album, lakini pia MAAD City hii inashika nafasi ya 10. So Kendrick Lamar ana album tatu ambazo zipo kwenye nafasi 10 za juu, nafasi ya kwanza, nafasi ya 9 na nafasi ya 10. Hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi mara baada tu ya kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show ambalo msanii wote ambao wanahusu kwenye jukwaa hilo huwa halipwi, lakini sasa hutengeneza pesa kwa namna hii, hasa kwenye kila engo, kuzingatiwa zaidi upande wa streams na hata tours. Kuna mwitikio mkubwa sana hasa kwa price ya tickets kupanda juu, lakini pia kuuzika kwa muda mchache na mengine. Hii hapa ni SnS Management.